Ni Oktoba 14, 2020, siku ambayo ni kumbukizi ya kifo cha hayati wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliweza kufariki dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 1999, na hapa ni ndani ya eneo la Nyerere Square jijini Dodoma, eneo ambalo mahususi kwa ajili ya kuweza kupandikizwa kumbukizi ambayo imewekwa sanamu ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni sehemu tu ya kuendelea kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hapa jijini Dodoma ndio eneo pekee ambalo ni maarufu sana na husifika kwa watu kuja kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo za kujirembesha, kupiga picha na kuweka kumbukumbu mbalimbali, kwa sababu ni eneo ambalo husika kwa kumbukumbu. Na siku ya leo ni siku mahususi kwa ajili ya kumbukumbu hii ya leo ya 14 Oktoba mwaka huu wa 2020, ikiwa ni miaka 21 tangu kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Emmanuel Chaze, hii ni Uhondo TV, tutakuwa na Asha Hassani pamoja tukaweza kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia hatutaishia hapo, tutakwenda kupata maoni na kuzungumza na wananchi wao wanasema nini kuhusiana na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asha Hassani, mambo?
Safi, habari yako?
Uko poa?
Niko poa kabisa. Naona siku ya leo watu wapo kwa wingi kwa ajili ya kukumbuka yani kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na jambo lingine ambayo napenda kulizungumza kwamba serikali ilifanya jambo la maana sana kujenga huu mnara wa Nyerere Square hapa kwa wakazi wa Dodoma, kwa sababu pia Dodoma sasa hivi imekuwa makao makuu, kwa hiyo inaendana kumbukumbu inaendana vizuri kabisa na Dodoma kuwa makao makuu.
Kuleta hapa.
Tunaona watu wanakuja kufanya biashara hapa mbalimbali, kuna wengine wanauza juice, kuna wengine wanakuja kupiga picha hapa, kuna wengine pia wanakuja kupumzika. Kwa hiyo ni eneo zuri sana kwa hapa Dodoma. Kama ulivyosema mwanzo kwamba tutazungumza na wananchi wa jiji la Dodoma kuweza kufahamu ni wanakumbuka nini au walijifunza nini kufuatia uhai, enzi za uhai wa baba wa taifa na baada ya kifo pia.
Enzi za uhai. Mwaka 1999 14 Oktoba, ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Nilikuwa na miaka kama 3 hivi.
Bado mchanga. Kwa hiyo ulikuwa hujatambua chochote kuhusiana na Mwalimu Nyerere, unakumbuka?
Lakini nakumbuka hiyo siku. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya weekend, nilikuwa nyumbani. Sawa, nilikuwa nyumbani lakini baadaye tukasikia taarifa. Tulikuwa tuna TV, tunafahamu kijijini kunakuwa na TV moja.
Enzi hizo.
Tulipata taarifa bwana kuna msiba, enzi hizo mdogo tu.
Bwana.
Sasa nikaona mbona watu wakubwa wanalia, kuna nini kinachoendelea? Wakasema baba wa taifa kafariki. Baba wa taifa ndo nani? Ni kama rais tu anayetuongoza. Sasa enzi hizo akili za kitoto sielewi.
Kweli.
Nakumbuka siku hiyo shuleni, shule ya msingi, waliweka TV kwa ajili ya wananchi wote wa kijiji kutazama tukio zima la msiba wa baba wa taifa. Nilijifunza mengi kwamba kumbe kuna kitu fulani kinaendelea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo bado na kumbukumbu hiyo na nimejifunza mengi pia. Nimejifunza kwenye historia, japokuwa sijamkuta kwenye historia nimesoma.
Wote tumejifunzia kwenye vitabu na tumemsoma na tumeweza kumezeshwa vile ambavyo alikuwa akivifanya. Kubwa zaidi aliweza kufanya kuikomboa nchi kutoka kwa koloni, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa.
Kabisa.
Hebu tumtazame Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pengine kwa ufupi tu kuhusiana na jinsi ambavyo alipigana kuweza kulikomboa taifa la Tanganyika enzi hizo mpaka sasa hivi kuja kufahamika kama Tanzania ambayo tuko nayo hivi sasa.
Kwa historia niliyoisoma, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa hapendi sana wananchi kuonewa. Sawa, alikuwa anapenda yani watu kujitegemea, kumiliki vitu vya kwao. Ndio maana akaamua kupambana na wakoloni ili nchi kama nchi tuweze kujikomboa. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1961 ambapo tulipata uhuru. Na baada ya uhuru yeye ndo alikuwa anatuongoza kama baba wa taifa. Baada ya uhuru kuna wazo likamwijia, kwa nini tusiungane Tanzania, Tanganyika na Zanzibar, tuwe nchi moja.
Na Zanzibar.
Alienda kumshawishi rais wa ambaye alikuwa ni Karume.
Karume.
Kwa bahati nzuri yeye ni mzee wa sera nzuri, akaweza kumshawishi, hatimaye 1964 tukaweza kuungana, tukaungana Tanganyika na Zanzibar, tukatengeneza nchi ya Tanzania ambapo tuliendelea na viongozi ambao walikuwa kwenye madaraka, niseme waliendeleza yale ambayo Mwalimu alikuwa anataka kufanya kwa wananchi.
Akaweza kumshawishi. Muungano. Moja kati ya jambo kubwa wakati taifa linapigania uhuru, Mwalimu Nyerere hakutaka kupigania uhuru kwa vita, hakutaka watu washike mitutu, hakutaka watu washike silaha zozote kuweza kupigania uhuru. Uhuru ambao tuliupata bila kumwaga damu. Huu unatokana na sera nzuri za Mwalimu Nyerere pamoja na kuwaongoza Watanzania Kisomi zaidi, kwa sababu baada ya hapo alikuwa ameshapata tayari elimu ambayo iliweza kumsaidia kuja na sera nzuri ambazo wakoloni wenyewe walimshangaa, kwa sababu alikuja na uwezo wa ajabu.
Kabisa.
Wakoloni wakawa wanamshangaa mtu huyu alikuwa na uwezo wa ajabu wa kuweza kuwashawishi wananchi, wa kuweza kuongea namna ambavyo pengine inaweza kuwa na ushawishi. Hilo ni jambo kubwa pia ambalo pengine Watanzania tunajivunia.
Ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Tuangalie tuna kwa mtiririko wa viongozi ambao wamefuata kuiongoza nchi kuanzia awamu ya pili ambayo alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, lakini pia Jakaya Kikwete na hatimaye Rais John Pombe Magufuli ambaye bado ndo anamalizia uongozi wake.
Mkapa.
Tumeona viongozi wameendelea kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuendeleza yale ambayo alikuwa anayasema yeye, ikiwemo ubaguzi. Alipinga sana masuala ya ukabila mpaka sasa ya udini pia.
Udini pia.
Mpaka sasa hivi tunaona viongozi wa dini bado wanashirikiana, pande zote, Kikristo na Kiislamu wanashirikiana kwa ajili ya nchi yetu, wanaiombea amani nchi yetu. Lakini pia tukiangalia swala la ukabila, sasa hivi kila kabila linaishi eneo lolote ambalo linaweza kukupenda. Tazame, tuchukulie mfano hapa Dodoma, kuna makabila mengi, kuna Wagogo, kuna Wanyakyusa, makabila mengi. Kwa hiyo tunaona bado watu wanamuenzi vyema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sawa, tupo kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha uchaguzi na Mwalimu Nyerere, ukifuatia hotuba zake mara mwisho katika uchaguzi ambao ulishiriki naye alikuwepo ni mwaka 1995, Benjamin Mkapa akiweza kuchaguliwa ama kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
95.
Moja kati ya maneno ambayo alikuwa anazungumza ni kwamba wana CCM watafute urais, uongozi kuanzia wale madiwani, wabunge mpaka rais, uongozi wenye sera zenye kuhamasisha wananchi kuweza kuwapigia kura na si kutumia mianya tofauti tofauti kama rushwa ili kuweza kupewa nyadhifa za uongozi. Kitu hiki na tunakiona bado ni mwendelezo mpaka hivi sasa, na ndio maana Tanzania bado ni taifa la amani na linasifika duniani.
Kabisa bado ni taifa la amani na watu wameendeleza. Tunaona viongozi wameendelea kulishikilia hili, kwa sababu tukisema tutumie rushwa kwenye masuala ya uchaguzi tutakuja kupata viongozi ambao sio sahihi. Unakuta kiongozi anaingia kwenye madaraka kwa ajili ya kurejesha zile mali ambazo amezipata. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambavyo ametuachia. Cha msingi tu viongozi ambao wanapata nafasi kuongoza nchi waendelee kuyaenzi haya masuala.
Na mtazamaji wa UhondoTV, tupo hapa katika eneo la Nyerere Square tukiweza kumzungumzia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye leo ni 14 Oktoba mwaka 1999, siku kama leo aliweza kufariki dunia. Ni miaka 21 sasa tangu kifo chake, lakini ukivuta picha ni kama jana tu tukio limetokea.
21. Kama je.
Ukifuatilia hotuba zake, maneno yenye busara, unajua kabisa bado anaishi katika mioyo ya Watanzania, kwa maana kimwili yupo nasi, lakini kiroho anaishi na sisi kwa yale ambayo aliyafanya, na bado tunazidi kuendeleza yale ambayo aliyafanya na kuweza kuzidi kuendeleza mazuri ambayo alikuwa anafanywa, lakini pia sera zake nzuri, maneno ya busara ambayo alikuwa akiyafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuzungumze na wananchi tujue wanazungumza kipi kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa siku ya leo nipo hapa Nyerere Square, sehemu ambayo ndo kuna kumbukizi za Mwalimu Nyerere ambako ndo kuna sanamu lake. Ndio.
Pengine leo ni miaka 21 toka kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka nijue ulikuwa na umri gani kipindi 1999?
Kwa kipindi hicho nilikuwa na umri wa miaka 6. Yeah.
Ulielewa nini baada ya kusikia kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, au kusikia ukaja kusikia baadaye kutokana na kwamba huenda ulikuwa na mambo ya kitoto?
Yaani mimi kwa kipindi hicho kisema kweli nilikuwa sielewi chochote, lakini nachokikumbuka kipindi hicho mimi nilishuhudia tu watu wanalia. Waliposikia kwamba baba wa taifa kafariki, nikashuhudia watu wako wanalia pale. Sasa mimi nikawa nauliza kuna nini? Kwa sababu kuna dada zangu walikuwa wakubwa pale, naona wanalia pale nyumbani. Wanalia kabisa. Sasa baadaye kwenda shule tunasoma soma, tu baadaye akili ndio ikaja, kumbe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nilikuwa ni mtu wa namna hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakikumbuka. Nilikumbuka tu kwamba walikuwa wanalia, lakini kusema kwamba labda nakumbuka kitu kingine enzi hizo hamna.
Ukumbuki. Pengine niambie vitu gani ambavyo unavikumbuka ama unavifahamu kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu ambaye tunaweza tukumkumbuka kwa mambo mengi sana.
Sababu ni mtu ambaye alifanya mambo makubwa sana katika taifa letu, na ukizingatia yeye ni mtu ambaye alisababisha mpaka sisi tukaja tukapata uhuru mpaka hapa tulipo. Kwa mpaka sasa, moja ya kumbukizi kubwa sana ambayo sisi tunaweza tukamwenzi ni pamoja ya kutufanya sisi Watanzania tukafika hapa tulipo, enzi hizo Tanzania ikiitwa Tanganyika. Hilo ni moja ambazo nikalikumbuka, lakini lingine ni swala la ujamaa na kujitegemea. Hivyo ni vitu ambavyo alikuwa anavihimiza sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba sisi tuvifanye, vitakuwa na faida kubwa sana kwetu sisi. Lakini mpaka hapo watu wapo ambao walimfuata na waliomfuata kweli wamepiga hatua kwa kujitegemea, na tumeona faida ya kuwa mtu anajitegemea, anajitengenezea confidence ya kuwa anajiamini kufanya kile anachoamini kwamba kikifanya itakuwa faida kwake.
Neno lako la mwisho kuhusiana na siku ya leo.
Neno langu la mwisho ni kwamba tuendelee tu kumwenzi baba wa taifa katika maisha yetu yote, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kufanya makubwa sana katika taifa letu. Ya kitu cha kuwasihi Watanzania wote wawe ni watu ambao wanatembea na zile fikra za baba wa taifa, lakini pia tujaribu kumwangalia tena rais wetu wa sasa hivi John Joseph Pombe Magufuli, kwa vile amekuja kutimiza zile ndoto alizokuwa akizifikiria baba wa taifa kuja kujenga makao makuu hapa Dodoma. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuwasihi na kuwasisitiza Watanzania wasimwache na kumwacha nyuma rais wetu John Pombe Magufuli, kwa sababu ametufanyia mambo makubwa sana na akiwa anatembea kwenye idea ya baba wa taifa.
Jina naitwa Josephine Paul Mlangafu, natokea Ihumwa. Kwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 10, mimi kama mimi nakumbuka kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alijitolea kwa ajili ya nchi yetu ili tuweze kupata uhuru. Vile vile pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio aliyetusaidia nchi yetu pia kupata uhuru na kuwa huru mpaka hii leo. Ndio maana hii siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 tunamkumbuka yeye kwa ajili ya kitu alichokifanya kutupa si uhuru wetu.
Sawa, unajifunza nini pale ambapo unakuwa unasoma historia ya baba wa taifa?
Kwa mimi ninavyojifunza nikisoma historia ya baba wa taifa na najifunza pia inatakiwa nijitolee kwa ajili ya nchi yangu ili nchi yangu iweze kupata amani.
Ni Nyerere Day, tunakumbuka kifo cha hayati Julius Kambarage Nyerere mwaka 1999 siku kama leo. Wewe unakumbuka kipi kuhusiana na Mwalimu Nyerere?
Mimi nakumbuka jinsi alivyotupigania uhuru.
Na shuleni umekuwa ukifundisha masomo ya aina gani?
Mimi nilikuwa nikifundisha masomo ya history, geography, uraia na Kiswahili.
Kwa mfano kwenye historia kwa upande imeeleza sana kuhusiana na Mwalimu Nyerere. Ulikuwa unawafundisha vipi wanafunzi wako na kuwashawishi kuweza kumfahamu vizuri Mwalimu Nyerere?
Kwanza jinsi alivyoanzisha, alivyoanza chama cha TAA akiwa rais wa chama cha TAA, alafu ndipo baadaye akaanzisha chama cha TANU ambacho kilianzishwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54.
14 Oktoba 1999 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mwaka 99 mimi nilikuwa mwalimu nikiwa nikifundisha Dodoma Makulu.
Ulijisikiaje taarifa za msiba wa hayati kwanza ulizipataje?
Mimi nilisikia kwenye radio wakati mimi nilikuwa kozi, yani nilisikia kwenye radio kwamba amefariki baba wa taifa.
Ulijisikiaje baada ya kupata taarifa hizo?
Nilisikitika sana kwa sababu sisi ambayo tumeanza muda mrefu sana huku nyuma, kwa kweli alikuwa anatetea wanyonge sana. Nilisikitika sana.
Pengine wewe unamwenzi vipi hayati Nyerere?
Mimi kwa kweli nina mwenzi kwa kwanza kipindi cha nyuma nilikuwa najitolea. Kujitolea, nimejitolea kufundisha elimu ya watu wazima. Alafu vile vile alikuwa anapenda sana mambo ya utamaduni. Mimi nilienda kusoma Butimba Mwanza, mambo ya sanaa za maonyesho, na nimeweza kuanzisha kikundi cha sanaa za maonyesho na kudumisha utamaduni mpaka sasa hivi naendeleza kudumisha utamaduni wa Tanzania.
Sawa, kwa majina naitwa Julie Yuli, pia mimi ni mkazi wa hapa hapa Dodoma. Ikifika tarehe kama ya leo tarehe 14 mwezi wa 10, huwa namkumbuka baba yetu Nyerere kwa vitu vingi ambavyo amevifanya enzi hizo. Ingawa hatupo, lakini historia yake tumeikuta, tunasoma pia. Ikiwemo kuwa mzalendo yani. Yeah, kuwa mzalendo. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunajifunza. Pili, ikishafika siku kama ya leo Nyerere Day, tunakumbuka vitu vingi sana. Kama ikiwemo kutuunganisha na watu wengi mbalimbali kutoka nchi mataifa mengine. Pia upendo alituhasa tu tupendane yani. Ya tupendane, tuwe pamoja, tukatae ujinga, ya tusome kwa bidii hasa wanafunzi na vitu vingine kama hivyo.
Siku kama leo wewe hapo huwa unaiadhimisha kwa kufanya kitu gani?
Mimi siku kama ya leo kama hivi nimeamua nitoke toke nitembee tembee. Yeah.
Sawa, wewe ni mwanafunzi na unasoma shule ya sekondari Ihumwa, si ndio? Na tunafahamu kwenye historia kuna sehemu pia mnasoma historia ya baba wa taifa. Unawaambia nini wanafunzi ambao hawapendi masomo ya historia?
Mimi nawaambia kwa kweli history ni kitu ambacho kipo kutoka enzi mpaka enzi, na tunapokwenda huko bado history itakuwepo. Kwa hiyo mimi nawashauri wasome history ina vitu vingi sana, inasaidia kujua vitu vingi sana vilivyopita, vilivyopo, pia hata huko mbele vinavyokuja pia. History ni nzuri, wasome tu, wasipinge wala wasikatae.
Nyerere bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika barani kote hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali za barani Afrika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mmoja wa viongozi wachache waadilifu waliokwepa kujilimbikiza mali. Daima tutakukumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Mchango wako na ushujaa wako wa kupigania taifa la Tanzania, hakika Watanzania hawatokusahau kamwe. Pumzika kwa amani, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.